Ofisi za Baraza la Mitihani la Tanzania zilizopo hapa Zanzibar. Baraza limeidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita na ualimu iliyofanyika mwezi Mei mwaka huu. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 113,536 walisajiliwa, wakiwemo wanawake 50,614 sawa na asilimia 45 na wanaume 62,922 sawa na asilimia 55. Kati ya waliosajiliwa, watahiniwa wa shule walikuwa 104,454 na watahiniwa wa kujitegemea walikuwa 9,082. Mahudhurio katika mtihani huu yalikuwa asilimia 99.4, ambapo watahiniwa 642 sawa na asilimia 0.6 hawakufanya mtihani. Mwaka 2023 watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 96,319 sawa na asilimia 99.44. Hivyo watahiniwa wa shule waliofanya mtihani wa kidato cha sita mwaka huu wameongezeka kwa asilimia 7.8 ikilinganishwa na mwaka jana. Kwa mtihani wa ualimu, jumla ya watahiniwa waliosajiliwa ni 11,435, ambapo kati yao 8,091 walisajiliwa kufanya mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa 687 mtihani wa ualimu daraja A. Kwa mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, watahiniwa wote 668 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 536 sawa na asilimia 80 wamepata ufaulu wa daraja la pili credit ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Kwa mtihani wa stashahada, yani diploma ya ualimu wa sekondari, jumla ya watahiniwa 2363 sawa na asilimia 92.23 ya watahiniwa wote 2562 wenye matokeo wamefaulu. Watahiniwa 2253 sawa na asilimia 88 wamepata ufaulu wa daraja la tatu, yani pass, ikilinganishwa na madaraja mengine ya ufaulu. Matokeo yaliyozuiliwa. Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 326 wakiwemo 304 wa kidato cha sita na 12 wa mitihani ya ualimu ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Watahiniwa husika wamepewa fursa ya kufanya mtihani kwa masomo ambayo hawakuyafanya mwaka huu kwa sababu ya ugonjwa. Watarudia mtihani huo mwaka 2025 kwa mujibu wa kifungu cha 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani. Matokeo yaliyofutwa. Baraza la Mitihani limefuta matokeo yote ya watahiniwa 24 wakiwemo 22 wa kidato cha sita, 17 wa shule na watano wa kujitegemea na wawili wa mtihani wa ualimu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 2 cha pili IJ cha sheria ya Baraza la Mitihani sura 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.